Huyu mama Ana alikuwa na mpango mzuri kwa watoto wake. Alihakikisha kwamba kuna chakula, alihakikisha kwamba wamesoma, alihakikisha kwamba wako na matibabu mahali walikuwa wanaweza na mambo yale mengine. Mimi nataka niongee na viongozi wenzangu pamoja na wale wote mumebarikiwa katika Kenya hii na mko na fedha ama mko na nafasi ya ajira. Sisi wote tuliopata baraka ya kupata ajira ama kuwa na uwezo wa kifedha, kwamba neno la Mungu kwa Mathayo, askofu yuko hapa, Mathayo 25 mstari wa 31 inasema kuna siku ya kiyama tutasimama mbele ya Mungu sote sisi, sababu manifesto hii ya Kenya Kwanza ni kuepuka ile siku ya kiyama, kwa sababu kwa hii manifesto tunapanga vile tutazalisha chakula na mnaona vile tunapambana. Huyu mjumbe wetu Julius ameniambia anataka fertilizer iende Ang'ata kwa sababu kuna store. Mimi nataka tutakubaliana na wewe hapa kabla sijaondoka. Nasikia shida ya pale ni stima. Mimi nitakupatia mambo ya stima ndio tuweke stima, kwa sababu siku hizi fertilizer inagawanywa kwa mtandao. Unajua tumekuwa digital kidogo, tunasonga. So tutapanga hiyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie tuko na mbolea ya kutosha, kwa sababu as a country we cannot kuta chakula ambayo tunaweza kuzalisha hapa Kenya. Nataka tukisimama, nyinyi mlio viongozi hapa na walio na uwezo, tunataka tukisimama mbele ya Mungu tuseme tulizalisha chakula Kenya, wale hawakuwa na chakula walipata chakula. Ya pili, tunataka tusimame mbele ya Mungu, nyinyi ambao tumesema tutoe 2.75% ya pesa yetu iende kwa matibabu, kwa sababu tunataka hata yule ambaye hana uwezo wa kulipa bima ya afya, katika ile sheria mpya tumepitisha, tumesema wale wananchi hawana uwezo wa kulipa bima ya afya, serikali ya Kenya kupitia ushuru ya sisi tutawalipia. Tumekubali ya kwamba wale wenye uwezo wa chini ambao saizi wanalipa 500 kwa mwezi, tutawapunguzia ije 300.